Katika uteketezaji wa dawa za kulevya kiwanda cha Makonyo Wawi Chake Chake, mwenyekiti wa kamati hiyo Mumin Hamisi Kombo amesema kuna baadhi ya dawa ambazo zimesajiliwa baada ya kukamatwa na washtakiwa kuhukumiwa, lakini kamati hiyo ilipofika mahakamani hapo kwa ajili ya kuzichukua kwa uteketezaji, baadhi ya dawa hizo hazikuonekana.
Pia vielelezo ambavyo vimepotea havijulikani viko wapi. Kwenye rejista ya upokeaji wa mamlaka zilizotunza zimerekodiwa kwamba vielelezo vile, dawa zile zimepokelewa. Wakati kamati sasa imefika kwa ajili ya uteketezaji, vielelezo vile, dawa zile hazionekani, kwa maana sasa hazijulikani ziko wapi. Na hapo ndipo kamati sasa inahoji kwamba imekuwaje, na je, hakuna uwezekano wa dawa hizi kurudi kwa jamii na zikatumika na watumiaji wa madawa ya kulevya? Lazima kamati ninayoiongoza isimame kidete kuhakikisha kwamba hakuna dawa hata moja iliyokamatwa na chombo halali halafu inarudi kwenye jamii.
Wakati huo huo, kamati hiyo imekataa kupokea dawa za kulevya kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba ambazo hazikuwa katika hali ya kuridhisha kutokana na uhifadhi wa dawa hizo.
Hatuwezi kukubali sisi kama kamati tukipokea hicho, tukiulizwa na wananchi.
Akizungumza katika uteketezaji wa dawa hizo, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya Luteni Kanali Burhani Zubeir Nassor amesema tume imejipanga zaidi kumaliza kesi za dawa za kulevya kwa washtakiwa kupatiwa hukumu kwa mujibu wa sheria.
Hatutokuwa na mazoea kama tulivyozoea, na tutahakikisha kesi zote zinafika mwisho, sio kama zilivyokuwa zinaondolewa mahakamani au kuondolewa kwenye vituo vya polisi bila watu kufikishwa mahakamani. Hilo tutahakikisha katika mikakati yangu linakomeshwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Saada Mkuya amesema wizara imejipanga kupambana na uingizaji na utumiaji wa dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na kubadilisha sheria ambayo haitatoa fursa kwa mahakimu kuwaachia huru washtakiwa.
Na kwamba kutakuwa hakuna mapungufu ambayo inasababisha mahakimu wetu kutafuta hiyo njia ya kuweza kuachia huru hao ambao washtakiwa. Kwa hivyo tunakwenda katika kuanzisha mamlaka ambayo itakuwa na nguvu zaidi kuliko hii tume ambayo tunayo sasa hivi.
Jumla ya kilo 43 za bangi, heroin kilogramu 257 na mirungi kilo 5 zilizokamatwa kuanzia mwaka 2017 hadi 2020 zimeteketezwa huko Wawi, kiwanda cha mafuta Makonyo, ambazo tayari zimemalizika kesi zake kutoka mahakamani na jeshi la polisi.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Kelani Jumarashi.